Baada ya timu ya Simba kupoteza alama 3 katika uwanja wa Kaitaba uliopo mjini Bukoba dhidi ya timu ya Kagera Sugar, tumempata shabiki wa Simba ambaye anaeleza jinsi alivyopokea matokeo hayo huku akiitupia lawama GSM.
Naitwa Ustazi Simba, ni mshabiki wa Simba kindakindaki. Naifuata sehemu yoyote nakoenda, iwe Kirumba, iwe Taifa, popote pale, hata Kigoma naifuata. Haya matokeo sina wasiwasi nayo, wala kocha hana dhambi wala hana kosa lolote. Wachezaji tunawaamini, kocha tunamwamini, yeye tumpe muda afanye kazi. Wachezaji wataunganika vizuri, kazi itafanyika. Na hiyo Kagera inatumia nguvu nyingi kupiga Simba. Matokeo hayo hayainufaishi chochote. Misimu hii iliyopita manusura ishuke daraja na alimpiga mara mbili, lakini manusura ishuke daraja. Sasa kwa nguvu hizi hatuwezi kupiga timu nyingine, lakini sisi hatuna lawama kwa kocha. Kocha tuna imani naye. Tena mimi ni mshabiki kindakindaki, benchi la ufundi naliamini lifanye kazi yake, mambo yako sawa. Tunawaamini wachezaji wote, hatuna wasiwasi nao wala hatuna shida na kocha. Kocha yuko vizuri, tunamuamini, tuna imani naye. Matokeo ni matatu. Unapoingia uwanjani usitegemee kushinda wala kudraw wala kupata sare. Yaani wewe uingie kwa matokeo yote. Mimi natoka mbali kwa ajili ya Simba, naipenda, naikubali, naipenda. Na jambo jingine tena amenikumbusha GSM ndo karibu mpira wote na karibu GSM. GSM sio mdhamini wala sio mtu mzuri, ni mtu wa kuharibu mpira Tanzania na anauharibu. Muda ujao hatuna mpira hapa Tanzania. GSM anaharibu mpira wetu. Sasa kwa imani tulionayo sisi, kocha tunamwamini, Kispain tunamkubali, aende tu akae, aende akae. Mechi bado ziko mbichi. Hii ni mechi ya 13. Tuna imani. Mara mbili tumepoteza, draw mbili, mtani pointi 13. Tuna imani na kocha. Mimi nasema wanaongea wako wanaingia Kaitaba tu. Mimi nimeenda Kirumba tumeshinda kwa Ruvu tumeshinda. Nimeenda Kigoma tumeshinda kwa Yanga, tumechukua kombe kule. Zanzibar nilikuwepo tumeshinda, tumechukua kombe. Sasa huyu kocha tunamwamini na hatuna shida naye. Mimi nadhibitisha tena, hatuna wasiwasi na kocha. Haya ni mapito na ni matokeo. Na sisi wana Simba, ukimsikia anasema hatumkubali, muangalie yukoje, kavaa nini? Hata jezi hana, mwana Kagera huyo. Bado tuko na kocha tunamkubali, tunampa nafasi atufanyie kazi, tuna imani naye.